Coco Beach, Singida Black Stars. Hii kwa mara ya kwanza eh?
Ya, kwa mara ya kwanza tunakuja kufanya mazoezi ya ufukweni ikiwa ni sehemu ya mpango kwa mwalimu Miguel Gamondi kwenye programu yake ya wiki moja. Hii ni programu maalum ya kujiandaa kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambao tutacheza ugenini Algeria. Kwa hiyo tumeweka kambi maalum Dar es Salaam na tutafanya programu maalum ya mazoezi ya wiki moja. Na day 1 imeanzia beach. Wewe uogopi?
Hivi kumbe ndo day one. Yaani
Wewe uogopi. Lakini kuna kitu ambacho kocha Miguel Gamondi bila shaka cha kiufundi anakitafuta. Ndio maana ametaka sehemu ya programu yake iwe sehemu ya kama hivi ufukweni kwenye michanga, pengine sijui, mimi sio mtaalamu, lakini kwa mujibu wa programu ya mwalimu ndio maana timu imekuja leo hapa na wachezaji wameonekana kabisa wamehamasika, wamebadilisha mazingira, fanya mazoezi kwenye mazingira tofauti. Tumezoea kufanyia viwanjani tu, lakini leo katika mchanga wa Coco Beach na naona mazoezi yanaingia, wachezaji wanafurahi, wanatoka jasho, wanapambana. Kheri kabisa.
We vipi? Mbona umejikoki sasa?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Si mazoezi nayo ufukweni.
Mimi mazoezi yangu mimi na sehemu ya kuyafanyia.
Eh. Wapi?
Gym.
Ah, unafanya mazoezi gym.
Mimi mazoezi yangu nayafanyia gym. Lakini kama tutaendelea kuja tena beach, nitajipanga vizuri ni hata nifanye mazoezi ya kuogelea. Kwa sababu mimi sipendi kuogelea kwenye swimming pool. Napenda kuogelea kwenye vyanzo vya asili vya maji. Ndio maana ukinikuta Singida mimi naenda kule kwenye ziwa Kindai, Singidani, ndio maeneo yangu mimi haya. Naenda kujidai naogelea, lakini mambo ya swimming pool sio mambo yangu. Kwa hata huku tukiendelea kuja beach utanikuta siku moja ufukweni Coco Beach na kata mbizi tu namna hii. Na pepe.
Unajua kuogelea au unataka kutupa kazi ya kuokoa?
Mimi mtaalamu jeni wewe. Mimi mtaalamu. Sisi tunatoka Kilimanjaro, kuna nyumba ya Mungu tunaogelea mpaka mule. Kwa hiyo sio mgeni na maji marefu. Ya, lakini kwa leo ilikuwa ni program ya wachezaji na imeenda vizuri mpaka tunaelekea mwishoni sasa hivi kila kitu kimeenda sawa sawa.